Bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel yetu, kama kawaida, kama ilivyokuwa ada, kazi yetu kubwa ni kusogezea taarifa ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii, na siku ya leo tumepata bahati au tumeona kitu ambacho kuna namna moja ama nyingine kimetufurahisha, ni kuhusiana na posti ambayo ameiposti mbunge wa zamani wa jimbo la Mikumi Professor Jay na msanii wa hip hop nchini Tanzania, legend ambaye bado anafanya vizuri kwenye tasnia ya hip hop nchini Tanzania. Hii ni posti ya kwanza ya mara yake ya kwanza tangu alivyopata malazi ambayo yalimuweka ndani kwa muda mrefu kidogo. Ameuguzwa katika hospitali ya Muhimbili nchini Tanzania, Dar es Salaam kwa muda mrefu, na pia baada tu ya kimya kirefu baada ya ndugu zake kusema kwamba Professor Jay, kipenzi cha Tanzania, kipenzi cha wana hip hop, anaendelea vizuri. Basi siku leo ni siku njema kabisa kwa upande wake na kwa mashabiki na wale wote ambao wanapenda mziki wa hip hop kutoka kwa Professor Jay. Ameposti posti yake ya kwanza kwenye Insta story akionyesha akihojiwa. Hii ni mara yake ya kwanza kabisa, na kwa tafsiri ni kwamba yupo tayari kwa mahojiano, na hivi punde utaweza kusikia chochote kutoka kwa mtu mwenyewe Professor Jay, kipenzi cha Tanzania, ambaye alikuwa ni mbunge wa zamani wa Mikumi, aliongoza binadamu na wanyama. Hii imekuwa ni furaha kwa watu wote ambao walikuwa wakimwombea kwa Mwenyezi Mungu arudi katika hali yake ya kawaida, na pia watu wengi wamefurahishwa mno kwa posti hii wakisema kwamba huenda Professor Jay hivi karibuni ataanza kuongea au ataachia chochote ili aweze kuwapa shukrani wale wote ambao walimwombea mapenzi mema arudi katika hali yake ya kawaida. Hakuna kinachoshindikana chini ya jua, na hivi vyote ndivyo vilivyoweza kutokea. Nakumbuka ni miezi kadhaa tuliwahi kuongea kuhusiana na hali ya Mheshimiwa Professor Jay, mbunge wa zamani wa Mikumi, aliongoza binadamu na wanyama, na hivi sasa ni msanii wa hip hop ambaye ni legend ambaye amefanya vizuri na bado anaendelea kukumbuka. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali bonyeza maneno mekundu chini tu ya video na subscribe, kisha alama ya kengele.